Septemba mosi mwaka 2020, mgombea wa CCM kiti cha urais Dr. John Pombe Magufuli alianzia ndani ya jiji la Dodoma na wilaya ya Bahi ilipata fursa ya kufungua mlango wa mzunguko wa kutafuta ridhaa kwa Watanzania. Baada ya pale ilikuwa ni mkoa wa Singida, Tabora, Shinyanga, Simiyu, Mara, Mwanza na sasa leo ni ndani ya ardhi ya dhahabu mkoani Geita.
Ikiwa mwaka mmoja tumetengeneza matrilioni 2.2, mbali ya mabilioni yaliyotengenezwa na wachimbaji wadogo wadogo, nchi hii imepoteza matrilioni mangapi? Haya ndiyo maswali tunatakiwa sisi Wanageita, sisi Watanzania tuanze kujiuliza. Haya ndiyo maswali ya msingi. Na kutokana na mafanikio makubwa tuliyoyapata hususani kwa wachimbaji wadogo, tumepanga kuhakikisha tunaimarisha mipango ya kuwawezesha wachimbaji wadogo ili wafanye shughuli zao kwa tija zaidi. Na kwa katika hili tutaongeza maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo.
Pamoja na mambo mengine, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025 imeainisha ya kwamba itahakikisha inaongeza umiliki na ushiriki wa wachimbaji wadogo katika kuchimba na kuwapatia leseni wachimbaji wadogo hawa, lakini vile vile kuhakikisha wachimbaji wadogo wanapata maeneo ya kuchimba, tofauti na hapo awali wachimbaji hawa walionekana kama kutangatanga.
Siku za nyuma ilikuwa ukishagundua dhahabu unafukuzwa, wanakuja wakubwa, ukipata mahali unafukuzwa, wanakuja wengine. Tunasema yaya.
Sekta hii imebadilishwa chini ya uongozi wa Rais Magufuli. Wachimbaji wadogo walikuwa manamba kwenye nchi yao, wanafukuzwa kwenye maeneo mbalimbali. Mwaka 2015 wachimbaji wadogo waliokuwa wanamiliki leseni zao walikuwa hawazidi 300. Leo wachimbaji wadogo wanaomiliki leseni zao kwenye eneo la Geita wanafika 1510. Kazi hii imefanywa na Rais Magufuli kwa ajili ya kuwakumbuka Watanzania. Na kwenye sekta hiyo hiyo ya madini, mapato ya madini yameongezeka, makusanyo ya madini yameongezeka. Tulikuwa tunakusanya mwaka 2016 dhahabu tuliyokuwa tunaiona ilikuwa kilo 337. Leo dhahabu tunayoiona ni kilo 5560, zote zinaonekana na mapato yameongezeka. Watanzania wamechangamkia fursa. Tulikuwa tunaona wageni ndio wa mabingwa wa madini, leo watu wa Geita wenyewe ndio wabingwa wa madini hapa hapa.
Habari yako bwana?
Salama kaka, habari?
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Yanga Lame Kisungula,
Yanga Lame Kisungura ndani ya mkoa wa Geita.
ndio, mkoa wa Geita.
Hebu tueleze kwanza, unamwelezeaje mgombea wa CCM Dr. John Pombe Magufuli kwa upande wenu nyiwe vijana na kupata maeneo ya kuchimba?
Yaani kwa sisi hakuna shida kabisa, wala tuna wasiwasi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea kifaa kama hiki. Mwenye Magufuli ni mchapakazi, ni mtu wa watu, kaweza kutuboreshea vijana. Sasa tunajisikia afadhali, sio kama zamani unavumbua eneo la uchimbaji, watu wanakuja mnafukuzwa kama wakimbizi. Leo hii hiyo haipo, kila kitu haipo. Yaani ukivumbua umevumbua, unachapa kazi kama kawaida.
Ukivumbua umevumbua na unachapa kazi kama kawaida. Hapa ni mkoani Geita, maelfu kwa maelfu wakitoka katika mkutano wa kampeni za kuinadi ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa 2020 ambayo kwa kiasi kikubwa imeweza kuelezewa na mgombea wa CCM kwa nafasi hiyo Dr. John Pombe Magufuli. Na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.